Manyanza, karibu katika matangazo ya BBC. Na katika Amka na BBC asubuhi hii, serikali ya Lebanon yatangaza Ijumaa kuwa siku ya maombolezi kufuatia vurugu za maandamano zilizotokea jana na kusababisha vifo vya watu 32 kujeruhiwa. Kumrazi, vifo vya watu 6 na 32 kujeruhiwa. Kampeni ya chanjo dhidi ya korona ya pamba moto nchini Uganda, huku mamlaka zikipiga marufuku wafanyakazi wote wasiochanja kuingia ofisini. Na gumzo leo utasikia hofu walionayo baadhi ya wasanii wa rumba Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo juu ya kampeni ya kufanya muziki huo kuingizwa katika urithi wa dunia huenda isifaulu.
Muziki wa rumba ni historia ya mila ambao ilitoka hapa Kongo na kuenda na slaves, kuenda Marekani, kuenda Antilles, kuenda Guadeloupe, kwenda Caraïbe.
Naam, lakini kwanza ni muktasari wa habari za ulimwengu unaosomwa na Fatma Abdallah. Bi Fatma, Ijumaa karimu.
Ijumaa jamii.
Karibu.
Shukran. Serikali ya Lebanon leo imetangaza kuwa siku ya maombolezi kufuatia ghasia zilizotokea jana katika mji mkuu wa nchi hiyo Beirut na kusababisha vifo vya watu 6 na kujeruhi wengine 32. Vurugu zilizosababisha mauaji hayo zilianza wakati wa maandamano yaliyofanywa na kundi la Hezbollah pamoja na washirika wao wa Amal wakimpinga jaji anayesikiliza kesi ya uchunguzi wa mlipuko mkubwa uliotokea katika mji huo mkuu wa Lebanon mwaka jana kuwa anaendesha kesi hiyo kisiasa. Waziri Mkuu wa Lebanon Najib Mikati ameelezea hisia zake kuhusiana na machafuko hayo.
هلا مما لا شك فيه
Hakuna shaka kwamba vurugu za Alhamisi ni kikwazo kilichotokea, lakini tutashinda hilo na lengo letu ni kufikia sehemu ambapo tuna ushirikiano kutoka kwa kila mtu. Nina hakika kwamba Walebanoni wote wanataka kupata matokeo mazuri ambayo tumekuwa tukizungumzia.
النتيجة الإيجابية اللي عم نحكي عنها.
Bunge la Poland limepitisha sheria yenye utata ambayo inaruhusu walinzi wa mpaka kuwafukuza mara moja wahamiaji ambao wamevuka mpaka kinyume cha sheria hata ikiwa wanaomba hifadhi. Sheria hiyo inakuja wakati mataifa ya Poland, Lithuania na Latvia zimeshuhudia ongezeko kubwa la watu kutoka Mashariki ya Kati wakijaribu kuingia nchini humo kinyume cha sheria kutoka Belarus. Makundi ya kutetea haki za binadamu yanasema mabadiliko hayo yanakiuka sheria za kimataifa ambayo inasema mtu yeyote anayetafuta hifadhi lazima afikiriwe madai yake hata kama amevuka mipaka kinyume cha sheria. Shirika la Afya Duniani WHO limesema kuwa maambukizi 6 kati ya 7 vya ugonjwa wa korona hayagunduliwi barani Afrika. WHO imefanya hesabu kwa kuangalia vifo vilivyorekodiwa na viwango vya vifo vitokanavyo na ugonjwa huo wa korona. Hadi sasa kuna watu milioni 8 waliothibitika kuambukizwa COVID, lakini WHO sasa inakadiria kuwa takwimu halisi ni watu milioni 59. David Nkya na maelezo zaidi.
Kwa ujumla, watu pekee ambao wanapimwa ni wale waliojitokeza kwenye vituo vya afya na dalili na wale wanaokusudia kusafiri nje ya nchi. Hii inamaanisha kwamba idadi kubwa ya visa vya watu wenye dalili ambazo hazionekani ipo na kusababisha maambukizi zaidi. Ili kukabiliana na hili, WHO inapendekeza ukaguzi zaidi wa kijamii katika nchi 8 zinazolenga kufikia watu milioni 7 na upimaji wa haraka katika mwaka ujao. Mkurugenzi wa WHO wa Afrika, Dr. Matshidiso Moeti, amesema kuwa pamoja na kuwepo kwa zoezi la upimaji wa kiwango cha chini, ni lazima watu wachangamkie fursa ili kuokoa maisha zaidi.
Na polisi nchini Kenya imethibitisha kumkamata mume wa Agnes Tirop, mwanariadha wa Kenya aliyeuawa kwa kuchomwa kisu Oktoba 13 mwaka huu. Tirop ambaye aliletea Kenya medali katika mashindano mbalimbali ya kimataifa aliuawa katika mazingira ya kutatanisha ambayo polisi ilimtaja mumewe Emmanuel Rotich ambaye amekamatwa jijini Mombasa kama mshukiwa wa kwanza. Maafisa nchini humo wamesema Emmanuel Rotich ambaye kwa sasa anashikiliwa na polisi atakabiliwa na mashtaka mara tu uchunguzi utakapokamilika. Hii ni BBC.
Nam, shukran Fatma Abdallah kwa kutusomea muktasari wa habari za ulimwengu kwa wiki nzima. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM radio wa shirika na internet katika bbcswahili.com. Matangazo haya pia yanasikika kupitia Radio Kwizera ya Ngara, Tanzania. Serikali ya Lebanon leo imetangaza kuwa siku ya maombolezi kufuatia ghasia zilizotokea jana katika mji mkuu wa nchi hiyo Beirut na kusababisha vifo vya watu 6 na wengine 32 kujeruhiwa. Vurugu zilizosababisha mauaji hayo zilianza wakati wa maandamano yaliyofanywa na kundi la Hezbollah pamoja na washirika wao wa Amal wakimpinga jaji anayesikiliza kesi ya uchunguzi wa mlipuko mkubwa uliotokea katika mji huo mkuu wa Lebanon mwaka jana kwa madai anaendesha kesi hiyo kisiasa. Taarifa zaidi na Sami Batenzi.
Vikosi vya wanajeshi vimesambazwa katika mji mkuu wa Lebanon, Beiruti, baada ya kuzuka kwa mashambulizi hayo makali ya risasi wakati wa maandamano hayo. Watu kadhaa walishambuliwa kwa risasi na kuuawa huku wakazi wa mji huo wakilazimika kuyakimbia makazi yao. Waandamanaji hao wamedai kuwa wameshambuliwa na watu wenye risasi wakati walipokuwa wakipita katika eneo lenye shughuli nyingi za kibiashara katika mji huo wa Beiruti. Lakini hata hivyo, walenga shabaha wa Kikristo kutoka chama cha Christian Lebanese Forces waliobebeshwa lawama wamekana kuhusika. Kundi la Hezbollah na washirika wake wanadai kuwa Jaji Tarek Bitar anayesikiliza kesi hiyo anapendelea na kwamba anaendesha kesi hiyo kisiasa, lakini familia za wahanga zinasema wanaunga mkono kazi yake. Kumekuwa na hali ya wasiwasi katika uchunguzi juu ya mlipuko huo uliotokea mwaka jana na kusababisha vifo vya watu 219. Mpaka sasa hakuna aliyetiwa hatiani kwa mauaji hayo ya Agosti mwaka 2020 na kuharibu vibaya baadhi ya maeneo ya mji huo mkuu wa Lebanon. Kufuatia shambulio hilo la jana, waziri mkuu wa nchi hiyo Najib Mikati ameitenga leo Ijumaa kuwa siku ya maombolezo, huku rais wa nchi hiyo Michel Aoun akilaani shambulio hilo na kuapa kuwa hawataruhusu mtu yeyote kuingiza nchi hiyo matatizoni kwa maslahi yao binafsi. Ameahidi pia kufanyika uchunguzi wa kina.
أحبائي، اللي صار اليوم
Kilichotokea kitakuwa suala la usalama na ufuatiliaji wa kimahakama, na mimi kwa upande wangu nitahakikisha kuwa uchunguzi unafikia ukweli wa kile kilichotokea ili kuwawajibisha wale wote waliochochea suala hili kutokea, ikiwa ni pamoja na uchunguzi wa uhalifu wa bandari ambao ulikuwa na utabaki kuwa kipaumbele cha kazi yangu na kujitolea kwangu kwa Lebanon na jamii ya kimataifa.
المجتمع الدولي.
Naam, ni taarifa kuhusiana na Lebanon iliyosomwa na Sambatezi. Naam. Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta amekutana na Rais wa Marekani Joe Biden katika ikulu ya White House ambapo wamekubaliana kushirikiana kutatua mzozo nchini Ethiopia na ule kati ya Kenya na Somalia kuhusu mpaka wa baharini. Rais Kenyatta amekuwa kiongozi wa kwanza kualikwa na Rais Biden katika ikulu ya Marekani tangu kiongozi huyo wa Marekani kuingia madarakani mapema mwaka huu. Aidha, Marekani imetangaza kuwa itatoa dozi milioni 17 za chanjo ya COVID kwa Muungano wa Afrika AU. Na kwa mengi zaidi basi tunaungana moja kwa moja na mwandishi wa BBC Emmanuel Igunza ambaye amekuwa akifuatilia mkutano huo. Emmanuel, habari za asubuhi.
Salama kabisa. Kama ulivyosema, viongozi hawa wawili wamekutana na kujadili masuala kadhaa ikiwemo usalama, COVID, na vilevile masuala ya uwazi katika mifumo ya kimataifa ya fedha. Na tangazo kubwa zaidi ilikuwa ni kutoa msaada huu wa dozi milioni 17 za COVID kupitia Muungano wa Afrika. Dozi hizi zitatolewa mara moja. Hebu tumsikie zaidi Rais Uhuru Kenyatta kuhusu swala hili.
During this very difficult time,
Katika wakati huu mgumu, Marekani imefanya kila iwezalo kuimarisha juhudi za kuisaidia sio tu Kenya bali pia bara la Afrika kupata chanjo zaidi za COVID. Nafurahi kusikia tangazo lako la kuongeza msaada wa chanjo hizo, kwani kama mnavyojua bara la Afrika lipo nyuma sana katika kutoa chanjo kwa raia wetu. Kwa hiyo msaada huu ni muhimu sana.
are lagging greatly welcome.
Naam, Igunza, Kenya mwezi huu ndio rais wa zamu wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Hili limezungumziwa hasa ikizingatiwa kuhusu mizozo inaendelea katika kanda hii na dunia kwa ujumla.
Naam, walizungumzia hasa ushirikiano, kwanza kabisa kujaribu kutatua mzozo nchini Ethiopia ambao uko mwezi wa 11. Serikali ya Biden awali imetishia vikwazo dhidi ya wale ambao wanaweka vikwazo katika kupata amani nchini Ethiopia, na tunatarajia kwamba kutakuwa na majadiliano ambayo yatakuwa yakiendelea katika Baraza la Usalama. Vilevile walizungumzia mzozo wa mpaka wa baharini na Somalia, Kenya ikitaka kuungwa mkono na Marekani katika utata huu. Kumbuka mahakama ile ya ICJ ilitoa uamuzi ambao uliegemea upande wa Somalia. Kwa hivyo Kenya ilikuwa inataka kuungwa mkono na Marekani, na vilevile kuna masuala mengine duniani kama vile nchini Afghanistan na Syria ambayo Kenya itakuwa ikiongoza katika mwezi huu ikiwa rais katika baraza hilo.
Naam. Naam. Na kwa ufupi tu, biashara ilizungumziwa mambo gani?
Naam, Kenya imetaka uwekezaji zaidi kutoka kwa Marekani katika nishati na vilevile katika miundo msingi. Na awali Rais Kenyatta alifanya mikutano na wafanyabiashara wa Marekani kujaribu kuwashawishi kuwekeza zaidi. Kwa hivyo tunatarajia katika siku zijazo tutaona uwekezaji zaidi kutoka Marekani ukiingia nchini Kenya.
Naam. Naam, shukran sana Emmanuel Igunza. Msikilizaji, kampeni ya chanjo ya COVID-19 imezidi kupamba moto nchini Uganda, huku mamlaka ikiangazia mamlaka ya uangalizi wa dawa nchini humo ikitoa agizo kwa wafanyakazi wake wote nchini humo ambao hawajapata chanjo kutoruhusiwa kuingia ofisini pamoja na wageni. Tangazo hilo limetolewa wakati Wizara ya Afya ipo kwenye kampeni ya kuchanja watu milioni 4 kufikia mwezi wa Disemba mwaka 2021 ili kuwezesha kufunga shule na sehemu ambazo bado zimefungwa. Isaac Mumena na taarifa zaidi.
Katika taarifa iliyotolewa jana siku ya Alhamisi tarehe 14 Oktoba na afisa wa habari na mawasiliano wa mamlaka hiyo Sheila Nduyuchire, amesema wameanza kampeni ya kuhamasisha jamii kwamba chanjo ni muhimu na ndiyo njia pekee ya serikali kuweza kufungua shule na sehemu zingine za biashara ambazo bado zimefungwa ili kufunguliwa mwezi wa Januari mwaka ujao, kama alivyosema Rais Yoweri Museveni. Hii ndio sababu kuanzia sasa wafanyakazi wa mamlaka hiyo kuingia ofisini sharti kuonyesha cheti cha chanjo ya Uviko 19, na wageni wanaokwenda katika ofisi hiyo kuanzia Jumatatu tarehe 18 Oktoba na wao wanatakiwa kuonyesha cheti, anaelezea Shira.
The management of National Medical
Mamlaka ya uangalizi wa madawa imechukua uamuzi kwa wafanyakazi wa mamlaka hiyo na wageni wanaokuja kwenye ofisi zetu.
employees of NMS and visitors coming to our premises to show proof of COVID-19 vaccination before they are admitted into our premises.
Ni lazima awe na cheti kinachoonyesha amepewa chanjo ya COVID-19 ndipo aruhusiwe kuingia. Hii ni njia ya kuonesha wananchi umuhimu wa kupata chanjo ya korona ili kufunguliwa sehemu ambazo zimefungwa, kuendeleza uchumi wa taifa.
Now, this is done to encourage Ugandans take vaccination seriously as a measure of reopening the economy.
Tumefanya hivyo kwa sababu sisi ndio tunawajibika na chanjo ya COVID-19 ili tuwe mfano kwa wananchi.
And we're doing this because, one, we are the custodians of these so we must to be leading by example.
Mamlaka ya uangalizi wa madawa nchini ndiyo wanahusika kusambaza chanjo ya Uviko 19. Kufikia jana, Uganda imepokea dozi za chanjo ya Uviko 19 milioni 5,560,363, ikiwa dozi milioni 2,378,171 zimeshatumiwa kote nchini na milioni 2,080,594 zimesambazwa. Wizara ya Afya na NMS sasa imeweka vituo vya chanjo vya Uviko 19 sehemu za ibada na sehemu zilizo karibu na vituo vya usafiri wa umma ili watu wapate chanjo kwa urahisi. NMS ndiyo shirika la kwanza nchini Uganda kutangaza kuzuia wafanyakazi wake ambao hawajapata chanjo kuingia ofisini. Juzi, Waziri wa Afya Jane Ruth Aceng alifahamisha mkutano wa waandishi habari kuna uwezekano watumishi wa umma watazuiwa kuingia ofisini kama una chanjo ya COVID-19 siku zijazo.
Naam, asante sana mwandishi wetu kutoka mjini Kampala Isaac Mumena, na sasa anamkaribisha David Nkya, karibu na michezo.
Oh yes. Twende haraka haraka, si ndio? Siku ya kuamkia leo Halima imepigwa michezo mikali kabisa huko bara la Amerika ya Kusini na kufuzu kombe la dunia.
Ndio.
Argentina ikaifunga Peru 1-0, Bolivia 4, Paraguay 0, Chile 3, Venezuela 0 na Brazil ambayo inaongoza kundi hilo 4, Uruguay 1. Polisi nchini Kenya imethibitisha kumkamata mume wa Agnes Tirop, mwanariadha wa Kenya aliyeuawa kwa kuchomwa kisu Oktoba 13. Tirop ambaye aliletea Kenya medali katika mashindano mbalimbali ya kimataifa aliuawa katika mazingira ambayo polisi inamtaja mumewe Emmanuel Rotich ambaye alikamatwa jijini Mombasa kama mshukiwa wa kwanza. Kwingineko, mshambuliaji wa Man City Raheem Sterling amesema huenda akafanya maamuzi ya kucheza nje ya ligi kuu England iwapo atapata nafasi ya kutosha ndani ya Etihad. Mshambuliaji huyo wa kimataifa wa Uingereza ambaye mkataba wake unamalizika 2023 amekuwa nje ama ameanza katika michezo michache kabisa ya msimu huu. Sterling alijiunga na City akitokea Liverpool mwaka 2015. Na katika tenis, mkali wa Uingereza Cameron Norrie amefanikiwa kutinga hatua ya nusu fainali ya michuano ya Indian Wells Masters baada ya kumchapa Diego Schwartzman wa Argentina. Norrie ameshinda kwa seti 6-0 6-2 huko California na sasa atachuana na Dan Evans na ama atakuwa nambari 1 nchini Uingereza kwa kumpiku Dan Evans. Atakutana uso kwa uso na Grigor Dimitrov au Hubert Hurkacz katika hatua ya nusu fainali. Weekend hii Halima, kutakuwa na ligi kuu soka England ambapo BBC Ulimwengu Soka itakuwa hapa kutangazia mchezo kati ya Leicester City dhidi ya Manchester United hapo kesho, na Jumapili ni Newcastle dhidi ya Tottenham Hotspur.
Naam. Naam, maliza.
Na mimi sasa David nakwambia mwisho wa matangazo yetu leo ni Ijumaa, usikilize Rumba la Kongo. Sasa wewe vijana unawaambiaje leo?
Vijana naambia wabebe chaja kwa sababu hawezi jua atalala wapi.
Shukran David Nkya.